Mimi nimeshuhudia makanisa mengi yakiwa na migogoro, na mimi nimeshuhudia nikiwa natatua matatizo ndani ya makanisa. Sikusudii kwamba kuna migogoro itakayotokea Dayosisi ya Karagwe ambao mtamhitaji mkuu wa mkoa ambaye yuko wakati fulani yuko mbali na Mungu aje atatue kwa watu walio karibu na Mungu. Tukiingia huko na mimi nitaanza kuwa na wasiwasi na imani zenu. Alichokizungumza Baba Askofu ni kwamba mimi atanipa ushirikiano wa kutosha. Maana yake imani yangu napewa ushirikiano na watu wa Mungu. Kwa imani yangu nitapewa ushirikiano na watu wanaoijua kweli. Na imani yangu sitasita kutekeleza ushauri utakaotoka kwa watu wa aina yenu. Ushauri aliopewa katibu wetu mkuu, nimeshuhudia pia mahali pengi mababa hawa wanaposogea katika vyeo huwa pia kuna shetani wa kutaka kuwasogeza tena kukitamani kiti cha aliyewapa kiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Sasa kama umepewa alafu na wewe unaanza kutengeneza njia yako ya kukitamani kiti cha aliyekupa, inawezekana unafanya kitu ambacho hata shetani ukimuuliza atashuhudia kwamba hakukupa kazi hiyo. Shetani, kabla tujaenda kwa Mungu mwenyewe ambaye atakukana kabisa. Kwa hiyo wosia wangu na mimi kwako baba, umepewa jukumu kubwa la kutotengeneza migogoro. Umepewa wajibu mkubwa wa kuleta amani katika kanisa, wa kuleta amani katika diocese. Leo hii mimi nimekuja hapa kama mkuu wa mkoa, lakini huwa mnaweza mkasikia kuna wakuu wa mikoa au kuna mawaziri au kuna wakuu wa wilaya, unakuta na wao wanaanza kuingia kwenye njia ya kutamani kuwa marais. Manake ni kwamba wanatamani kuwa katika cheo cha aliyewateua. Leo unamkuta waziri anahangaika, anakwenda nje ya nchi kwenda kutafuta hela za kampeni, kampeni ya mwaka 2025 ya kumtoa aliyemteua. Leo mkuu wa mkoa anahangaika kutengeneza njia na makundi kwa ajili ya kampeni ya mwaka 2025 ya kumtoa aliyemteua. Ukitafakari vizuri, huu ni ujinga ambao haupo kwenye kundi lolote. Badala ya kufanya kazi kwa maono na miongozo na kuwa mshauri mzuri, sio mshauri wa kichifu kama ambavyo amesema, mshauri mzuri, na wala sio sisi tena kuanza kutamani kiti cha aliyetupatia. Kwa mimi nikigundua hilo swala, hata kwa ninyi viongozi wa dini, huwa naanza kujiuliza, yako wapi yale maneno yaheshimuni mamlaka, maana yanatoka kwa Bwana? Ninyi hiyo Biblia hamna? Kama mnayo, kwani imeandikwa kwa lugha gani? Na kama lugha hiyo ni ngumu, basi kwenye kipande hicho hicho cha ulimwengu cha lugha na maana, meaning, semantics and pragmatic, hicho hicho omba wanaoweza kutafsiria wakuongoze kwenye lugha yako.